Sijui wanatama, ukipendeza wanajireta. Sura mbaya imekoma, utawapata ukiwa na pesa. Ukimfuata na gari hata kama la kwazima, ujue amekwisha huyo. Akikupa namba, wetu masalio, mwambie njoo geto.
Sister, samahani.
Mmekutana leo, unamuomba leo na anakupa leo.
Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Utokako?
Watu wazima kwenda
Dada, mbona unakuwa hivyo lakini?
kawaida.
Yaani muonekano wako hailingani na majibu unayonijibu mimi dadangu. Samahani lakini please naomba unipatie namba yako ya simu nitakutafuta kwa muda wangu.
Sina simu.
Kwa nini?
Hiyo simu umenunulia wewe au?
Hata kama dadangu, sio na roho ya aibu dadangu.
Sina simu nimekwambia, usielewa nini?
Sisi wote ni binadamu dadangu. Mbona unakuwa hivyo?
Sina simu.
Basi niandikie basi namba. Tena, haina tarehe rafiki yako tu niandikie.
Kanunua simu afu ndio niletea.
Sister, mbona unakuwa hivyo? Basi samahani nakuomba, naomba niwekee namba ya simu basi.
Namba yangu ya nini kwanza?
Na maongezi na wewe baadaye.
Kwani hawezi kuiongelea?
Anyway dadangu, pamoja na jinsi ulivyo picha yako ulivyoonyesha dadangu, kikweli ni kwamba nimeona ni bora nieleze hisia zangu kwako. Kuongea ukweli wangu utakuwa sijautendea moyo wangu haki dadangu. In short ni kwamba sawa dadangu, imetokea ukweli wa kwamba nahitaji kuwa na wewe please.
Wewe dunia nzima umezunguka kuja kuona mke wa mtu ndo umeelewa sana au?
Wapo wengi dadangu, sawa, japo ni mke wa mtu lakini kumbuka na mimi huwa nakupenda vile dadangu.
Kwa hiyo
Please dadangu.
nimeolewa inshallah.
Basi naomba hata mimi nisiwe hatari kwako dadangu.
Sikatai Mungu wangu makubwa. Nimeolewa baba.
Sister, naweza nikajua jina lako kwanza?
Jina langu la nini nikusaidie?
Sio mkatili kiasi hicho dadangu. Basi kama hutojali, basi naomba uniachie namba yako ya simu, nitakutafuta kwa muda wangu nikuje tuongee vizuri dadangu. Sawa?
Tuongee.
Hawakatai, katai, hawakatai, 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 katai, hawakatai. Sijui wanatama, ukipendeza wanajireta.
Muda wote napatikana lakini sitaki
Sura mbaya imekoma, utawapata ukiwa na pesa.
Basi nashukuru basi. Kwa mwisho kupigia saa ngapi?
Ukimfuata na gari hata kama la
kama saa moja.
Saa moja.
kwazima, ujue amekwisha huyo.
Basi nashukuru dadangu.
Hawakatai, hawakatai, katai, hawakatai, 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 katai, hawakatai. Sijui wanatama, ukipendeza wanajireta. Sura mbaya imekoma, utawapata ukiwa na pesa. Ukimfuata na gari hata kama la kwazima, ujue amekwisha huyo. Akikupa namba, wetu masalio, mwambie njoo geto.
Wao mke wangu.
Wow.
Ah, pole sana. Naona kanusu kilo mke wangu. Eh? Ah, lazima tukaangize mke wangu, njoo kanipikie kidogo au sio? Mke wangu. Nipikia kamsosi kazuri leo. Kale kanyama kako kanusu kilo kale. Ya safi, yaani nimekakaanga vizuri kinoma. Ila mimi naona kama vile muda wa kwenda kazini huu. Kwa sababu si unajua tunatoka hapa saa 11, itakuwa sasa ni saa 12 uingie kazini. Unajua kazi zetu za usiku mke wangu. Na ile baridi lote ile afu nakuacha peke yako narudi mwili. Watu jichunge, watu wasema wasikiona nini wanapita hapo watu wasema oh si nini, si unajua tena. Kwa hiyo jikuwa makini sana.
Haya bwana.
Hizi kazi zetu za usiku unatoka jioni unarudi kesho asubuhi inakuwa ni hivyo. Unakuta usiku mzima hujui kwamba nyumbani pakoje. Si unajua tena.
Kwani huko wewe uonage wengine wengine?
Sasa wengine wengine getini. Wewe getini.
Si unaona wengine
Ah, wewe getini wewe unabweka. Pale sisi tunabweka kwa sababu pale tuko zamu. Kuna mmoja anaingia mchana, unaona kama sasa hivi nipo nyumbani kuna mtu yupo zamu sasa hivi.
hivi wewe mbona uendagi mchana?
Eh, huo ndio ukweli. Wewe kama kwa nataka niwe naenda mchana afu hamna.
Eh, mbadilishane siku moja moja sio?
Hamna, bora mchana kusudi mchana mimi nashinda na wewe nini? Alafu usiku unakuwepo kazini. Si unajua tena?
Ah, mchana hata hainogi bwana, ingepata usiku afadhali.
Hata hivyo, hata mimi nafurahia tu kwa sababu kuna wewe karibu. Kwanza nikiona umekaa karibu na mimi safi, yani enjoy kinoma. Eh, kweli. Okay, sana. Nakupenda sana mke wangu, wala usijali. Sawa?
Haya.
Eh, yaani usijali, lakini jichunge. Jichunge kwa sababu jinsi ulivyo wewe huko barabarani huko. Wewe watu watoga macho. Unajua ukikata kona hivi watu wanatoa macho. Lazima tu. Sasa unajua tu lazima kuna mtu alishakuomba hata namba za simu. Kuweza kukosa hata washikaji huko barabarani.
Hamna bwana, hata mmoja hayupo bwana.
Kweli? Mimi nataka niende kazini sasa kwa sababu muda unakaribia. Naona saa 11 kasoro hapa naona. Kwa hiyo hapa muda si mrefu naingia kazini. Sawa mke wangu. Jichunge usije maana mpaka kesho asubuhi sasa. Nikuletee nini kesho asubuhi?
Kesho nipe mayai na mkate.
Hakuna. Haina shida eti.
Tena maziwa.
Haina shida. Maziwa ya mgando au?
Fresh.
Ah, umekuwa mbua mke wangu. Eh, kama
Kwani umeamua?
mke wangu mimi naenda kazini. Vitu vyangu hapa nini? Masuala ya kazi hapa, tuwahi kazini, sio kwa kazi ya kimani. Unaambiwa uchezea. Mshahara usichezee kazi mke wangu sasa.
Subiri kwanza leo tengeneza shida nini bwana ndani na.
Kamekaa vizuri. Hizi zenye ngozi msaada za msaada sijui. Kwa mimi sinaenda kazini eti.
Haya, kazi njema.
Haya. Naambiwa chezea kazi, chezea mshahara, chezea kazi mke wangu sasa ningefukuzwa baadaye basi.
Haya.
Wivu wao kidogo mwisho mwisho.
Haya jamani.
Kama mwisho mwisho jamani.
Haya.
Kwa na amani. Haya.
Baadaye.
Hawakatai, hawakatai, katai, hawakatai, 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 katai, hawakatai. Sijui wanatama, ukipendeza wanajireta. Sura mbaya imekoma, utawapata ukiwa na pesa. Ukimfuata na gari hata kama la kwazima, ujue amekwisha huyo. Akikupa namba, wetu masalio, mwambie njoo geto. Mmekutana leo, unamuomba.
Mambo vipi? Safi kwema. Unaongea na yule kijana uliyempa namba jana. Umenikumbuka? Ulinipatia namba jana kwenye chochoro fulani hivi kwa natoka sokoni kuchukua mboga. Sawa, maelekezo vipi? Naomba kuonana na wewe. Naomba tuonane. Pale mtaa Kanyele pale. Umesema saa ngapi utakuwa free? Baada ya saa 1. Haina noma. Iwe saa 1 ya kizungu sasa, sio ya Kiafrika. Haina noma. Basi utapendeza. Haya.
Hawakatai, hawakatai, katai, hawakatai, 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 katai, hawakatai. Sijui wanatama.
Mke wangu nao ushakuwa kulalamika lalamika tu. Kila kukicha unalalamika tu mke wangu. Wewe uone kwamba uchumi mgumu mke wangu.
Sasa nategemea tangia asubuhi unaondoka hujaacha hata hela ya chakula, nategemea tunafanya nini humu ndani? Tunadaiwa madeni chungu mzima.
Sawa, lakini si unajua hali yenyewe ngumu mke wangu. Tuvumiliane tu hivyo hivyo tupate chakula kidogo.
Ama wewe siku nyingine ulali hata hapa nyumbani.
Wewe naye mke wangu jamani.
Ah.
Ushaona mtoto. Mtoto wa jambo lakini mwanangu.
Ajambo.
Wa jambo. Sasa usikasirike hivyo basi na wewe basi. Sawa? Sawa. Usikasirike mke wangu. Yatakuwa sawa tu sawa. Sawa mama.
Haya.
Kwema lakini. Umekula? Mtoto amenyonya? Niambie.
Haya.
Umesema umekula?
Nimekula lakini humu ndani tunadaiwa. Nimekopa unga, nimekopa hizo sabuni, nimekopa unga, kila kitu nimekopa humu ndani. Hadi hata huo mkaa wenyewe nimekopa.
Kwa tudewa shilingi ngapi?
Tunadaiwa hela kubwa sana tu na kama wiki naimaliza.
Lakini nawe usio unapenda kukopa kopa basi.
Sasa nategemea nifanye nini? Natoa wapi hela?
Inavyostahili kukopa kopa basi.
Natoa wapi hela mimi? Kama wewe ulali nyumbani, nategemea tunatoa wapi hela humu ndani?
Sawa, sijali, tutawalipa tu mamangu, sawa? Sawa mke wangu.
Haya sawa.
Usijali basi. Kwa hiyo unakuwa mkali mno basi. Wakati mwingine unanilegezea basi na wewe. Mimi naenda kule nashinda kule mtaani natafuta pesa, ni hivyo hivyo.
Shinda mtaani unalala kwa watu kwa
Nalala kwa watu wapi mke wangu? Mbona unakuwa na imani potofu hivyo? Kwa hiyo mimi siku hizi hatuaminiani eti. Wewe mke wangu. Kwa siku hizi mimi na wachumba nje.
Mimi sijui, unajua mwenyewe.
Basi mtoto nyamaza basi mtoto mzuri nyamaza. Nyamaza basi. Sikunyonyeshe.
Wanawake tu hawa
Wanawake kitu gani? Mwanamke naye bana wewe wivu tu.
Hawakatai, hawakatai, katai, hawakatai, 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 katai, hawakatai. Sijui wanatama, ukipendeza wanajireta. Sura mbaya imekoma, utawapata ukiwa na pesa. Ukimfuata na gari hata kama la kwazima, ujue amekwisha huyo. Akikupa namba, wetu masalio, mwambie njoo geto. Mmekutana leo, unamuomba leo na anakupa leo. Hawakatai, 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 katai, hawakatai, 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 katai, hawakatai. Sijui wanatama, ukipendeza wanajireta. Sura mbaya imekoma, utawapata ukiwa na pesa.
Ehe, afadhali. Nilikuwa nakuja kwako sasa hivi nina ubuyu.
Nini tena cha kuniambia? Mbona asubuhi asubuhi?
Ndugu yangu, mke wa Kendi Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili anaingiza mwanaume ndani.
Makubwa. Vile anavyojifanya nampenda mume wake vile. Ameingiza mwanaume mwingine ndani kwake kwa mume wake chumbani. Makubwa, usiniambie. Yaani hapa yani ndo kama Mungu tumekutana. Yaani ndo
Lazima tuwatangaze.
na wewe ndugu yangu, unajua kama unaingilia kazi za kike hizo, umbea acha.
Kazi za kike wapi? Mtu anafanya ujinga tunaona. Eh? Majirani wanaona, kila mtu anaona, watoto wanaona. Alafu unasema kazi za kike.
Makubwa haya. Anavyojikuta mume wangu nimetoka kuemea, mume wangu sijui nini. Usikute ni yule mdogo mdogo yule ambaye amemzalisha mke wake afu amhudumie.
Haswa.
Ndo huyo. Usiniambie.
Huyo huyo amevaa miwani na viduku viduku amenyonyoa paka maka kakijogoo kale kana kwa wiki asubuhi kokore. Huyo huyo umejueje? Huyo huyo sasa. Huyo huyo.
Usiniambie hapa mwanzo nimepata hela ya chai, sasa hivi niende pale nikampigisha umbea. Ila nikwambie, nikuibie siri, yule analiwa tu hela.
Ha.
Analiwa hela yule. Hamna chochote atakachofanya. Yaani analiwa hela, mimi nakwambia kia Mungu hata nife leo. Sasa mimi nina haraka na wai pale saluni nikafungue, si unajua tena nini? Ngoja niende.
Sasa unataka ka shilingi 1000 kwa nini unataka hawa?
Na wewe kila ukiniletea umbea mpaka nikupe hela ya chai, basi shika hii hapa hela.
Sasa umbea wote wewe unapewa jero tu. He, shughuli ila inatosha.
Wewe nao ulizikagi na vya kupewa. Mwanaume mzima hebu kuwa na haya. Badala wewe ndo ungenipa eti mimi ndo nakupa.
Baadaye basi, baadaye basi.
Haya bye.
Hawakatai, katai, hawakatai, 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 katai, hawakatai. Sijui wanatama, ukipendeza wanajireta. Sura mbaya imekoma, utawapata ukiwa na pesa. Ukimfuata na gari hata kama la kwazima, ujue amekwisha huyo. Akikupa namba, wetu masalio, mwambie njoo geto. Mmekutana leo, unamuomba leo na anakupa leo. Hawakatai. Ukimpa mimba mzee, ukimwambia katoe.
Za asubuhi jamani.
Salama, karibu.
Salama dada, karibu.
Asante.
Nzuri za huko.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Yaani ukiona huu mguu leo, yani hakuna cha kazi, kuna umbea mzito nimeupata huko nje.
Ehe. Wapi niambie ubuyu? Mwenzangu wapi? Shoga, umesikia?
Nimekutana na wapi?
Ehe.
Nimekutana na ule kaka. Yule siku ile anakuja hapa kwa kaniambia
Kasemaje? Ehe.
Ehe.
mke wa yule mgambo yule anajifanya mkaka anampenda.
Ndiyo, nimeshamjua. Umeshamjua shoga?
Anajifanya
Umeshamjua?
Namfahamu.
Ndiyo, Ndiyo.
Eh.
nakutana na ule mkaka.
Ndiyo.
Yule mama Clayton, nipe hela ya chai, nipe hela ya chai.
Ndiyo.
Nimekutana naye.
Ndiyo.
Nakwambia maneno alioniambia.
Ndiyo.
Unamjua yule askari yule.
Ndiyo, namfahamu.
Yule askari.
Ndiyo.
Yaani yule askari si ana mke wake?
Mhm. Ndiyo.
Wanajifanya wanapendana, oh sijui nyama nusu.
Kupendana huko kwio.
Inahusu.
Shoga nipe. Niambie shoga, niache stendi.
Malao, mume wangu nampenda malizawa. Kumbe akitoka anaingia mwingine.
Anaingia mwingine.
Kila mtu na shift yake.
Unaona shoga? Jamani, kupendwa huko kwio.
Kila mtu na shift yake. Hiyo inauma.
Mwenzangu ndio anaenda anajisema.
Inauma.
Anajisema anapendwa.
Anajisema unapendwa.
Mwenzangu na sisi je?
Naja tuweke sehemu gani?
Tuweko sehemu gani? Kupenda akajisema kwamba anawekwa ndani.
Walele, alafu mwambie hivi, siku nikimbamba atanijua mimi ni nani.
Nilikuwa nataka sasa niongee. Nashangaa.
Usiniambie na ule askari shakuwa kutongoza yule mgambo.
Mwenzangu mimi mwenyewe alishanipitia.
Tunampa cheo kikubwa. Askari wapi mgambo tu mlinzi.
Mwenzangu. Uwe.
Kuna mlinzi analinda mbu kawa mbu anamoka.
We, mwenzangu afu mwenyewe unasema umeolewa.
Ndio shoga.
Ana kazi. Huyo naye mwanaume mimi mwenyewe alikuwa ameshaniambia niweke ndani, niweke ndani, mwenyewe nikachukua zangu, nikapita hivi shoga yangu huko.